Tatizo la macho mekundu ni tatizo ambalo sio la kawaida, na ifahamike kwamba kuwa na red eye, yani kuwa na macho mekundu ni dalili ambayo ina sababu, yani kuna vitu ndo vimeleta hiyo hali, na mara nyingi mgonjwa anakuwa ana dalili nyingine, yani macho mekundu inakuwa sio dalili moja, kunakuwa kuna vitu vingi, yani kuna dalili nyingi ambazo zinaweza zika present pia. Kuna dalili kama vile macho kuvimba, kuna maumivu pia makali kwenye macho, lakini pia muda mwingine unaweza ukawa unapata muwasho sana kwenye macho. Wakati mwingine macho yanaweza katoa uchafu, machozi pia yanaweza kawa yanatoka. Muda mwingine mtu anaweza akapata maumivu pia makali sana ya kichwa. Ifahamike kwamba tatizo hili kwa sasa hivi linaletwa na maambukizi, linaletwa na virusi, sawa. Kwa hiyo tatizo hili kitaalamu tunaita viral conjunctivitis, lakini kwa kuwa presentation kubwa, yani dalili kubwa ni mtu anakuja ameshapata irritation ya macho tayari, ana present na wekundu kwenye macho. Ndio maana tatizo hili pia tunaliita kama red eye, kwa sababu dalili kubwa ni kunakuwa kuna wekundu kwenye macho. Kwa hiyo ziko sababu nyingi sana kama vile allergy. Tatizo la mtu anapopata exposure ya allergy anaweza akapata wekundu kwenye macho. Kuna trauma, muda mwingine mtu anaweza akapata ajali, injury, kwa mfano anaweza kama amemwagikiwa na mchanga kwenye macho. Bacterial infection, maambukizi ya vimelea yanaweza pia yakaleta wekundu kwenye macho kutokana na ile inflammation. Lakini pia kuna kemikali pia zikaleta tatizo hilo la red eye, yani macho kuwa na rangi nyekundu. Lakini ifahamike kwamba kwa sasa hivi tatizo hili linaletwa na maambukizi ya virusi ambayo imekuwa common sana sasa hivi, watu wengi sana wamekuwa wakipata tatizo hilo la red eye. Sasa how do you get it? Unapataje maambukizi ya red eye? Sababu kubwa ziko mbili. Sababu ya kwanza ni kupitia kupeana mikono. Ukipeana mkono na mtu ambaye tayari na maambukizi ya hii viral conjunctivitis na ukute alishatumia mkono wake kuweza kushika macho yake, ukapeana naye mkono, unajiweka kwenye hatari sana ya kupata maambukizi haya ya red eye au viral conjunctivitis. Lakini sababu nyingine ni kushare baadhi ya vitu kama vile simu. Umetumia simu ukampa mwingine, au yeye ukamwomba simu yake. Ikitokea kama yeye ana maambukizi haya na alitumia mkono wake kushika macho yake, aidha kujikuna, basi unaweza ukajikuta umepata maambukizi yale, yani wale viruses amewaacha kwenye ile simu na wewe ukachukua ile simu. Kwa kuna vitu vingi pia kwenye kushare aidha simu au kompyuta, sawa? Yes. Sasa ni namna gani unaweza ukafanya ili uweze kujizuia na maambukizi haya ya red eye, tatizo hili hatari, kwa sababu ukipata dalili unaweza ukashindwa hata kwenda kazini, unaweza ukashindwa hata kufanya shughuli zako za kawaida. Inaleta disturbance kubwa sana, kwa sababu macho yanakuwa yanavimba, wakati mwingine macho yanakuwa mekundu, unaweza ukashindwa hata kufumbua macho vizuri, na unaweza pia wakati mwingine ukapata maumivu makali sana ya kichwa, uchafu unatoka kwenye macho, wakati mwingine machozi yanatoka pia. Kwa hiyo ni dalili ambazo zinaweza zikakuletea shida na zinaweza zikakufanya ukashindwa kufanya shughuli zako za kawaida. Kwa hiyo ni namna gani unaweza ukajizuia na tatizo hili la red eye, yani viral conjunctivitis? Moja, epuka kupeana mikono na watu. Lakini pili, epuka kushare vitu kama vile simu, kutumia vitu vingine kama vile kompyuta ambayo kila mtu anakuwa anatumia, kwa hiyo inakuwa ni hatari. Kwa kuna vitu vingi ambavyo peni, wakati mwingine unamwazima mtu peni, ni vyema kama una pesa ukanunua mwenyewe peni yako, au kama ni aina yoyote ya kitu ambacho unaona kabisa kinaweza nikakinunua, ni vyema ukatumia cha kwako kuliko ukashare, kuweza kujiepusha na maambukizi haya ya viral conjunctivitis. Lakini ni shauri tu kwamba pindi unapoona hizi dalili ambazo nimezitaja, macho yanabadilika kuwa mekundu au unapata maumivu makali ya macho, unapata muwasho sana kwenye macho, lakini pia unakuwa una macho yanavimba, Muda mwingine unaona macho yanakuwa na maumivu makali sana, ni vyema ukafika kwenye kituo cha afya au hospitali ambayo iko karibu mapema sana ili kuweza kuripoti ili tatizo uweze kupatiwa matibabu.